Ya mwisho Young Africans na Geita pale CCM Kirumba, Yanga alipata goli la mapema zaidi, lakini leo Yanga ndo amekuja kutoka nyuma na kusawazisha. Unafikiri Geita waliwawini hasa wapi Young Africans?
Geita wanaanza kuwa win Young Africans kwenye unajua Yanga wanategemea mpira wa pasi. Sasa ili ucheze pasi lazima uwe na midfield ambazo zina possess mpira na zinatembea kwenye box. Sawa? Sasa kwa leo tuliona midfield ambazo huwa zinatumika Faisal, labda na Bakari Salum Showboy pale hawakucheza na Aucho, umeona? Sasa pale tunashindwa kutembeza mpira katikati. Kwa hiyo tayari unaona kwamba mipango inaanza kukatika mapema, timu inagawanyika. Kama umeweza kuangalia vizuri, timu leo iligawanyika sehemu mbili, upande wa mbele na upande wa nyuma. Sasa kocha naye kwa sababu ni intelligent, Nasreddine Nabi nampongeza, alisoma mapema kwamba timu yangu leo iko sehemu mbili, kuna backline alafu na striking line. Ndio maana amecheza Makambo, amecheza huyu Mayele, umeona, amecheza Saido, amecheza Ngushi kwa wakati mmoja, kwa sababu alijua kwamba mipira sasa hivi katikati hatuwezi kupossess kwa sababu tuna lack, tulikuwa tuna lack of our kachumbari zetu pale tunazikosa. Umeona viungo wachache ambao walikuwa wanaweza kupossess mpira. Kwa hiyo tukamtoa Zawadi Mauya, zikaanza kupigwa mipira mirefu. Ndio ilikuwa football ya leo. Kwa hiyo at least kwenye football huwa ni mbinu. Ukishindwa mbinu ya kwanza unajaribu ya pili, unagawanya time yako kwenye dakika 15 15, una change formation ndio unaweza kupata goli. Sasa jinsi unavyo change formation ndivyo na mpinzani wako anavyosoma na kuweza kujipanga katika vile vile unavyojipanga wewe. Sasa hapo tunaona kwamba katika kupanga ile formation ya mwisho ndio Geita sasa walituwin kwa sababu tayari tulikuwa tunacheza kwenye two sided parts za uwanja, mbele na nyuma. Walipiga mpira mmoja mrefu ndo tukashambuliwa tukafungwa.
Msemaji wetu alisema tusilalamiki kwa marefali. Umeona? Na mimi kwa leo siwezi nikawalalamikia marefali. Japokuwa mpira tumeona kwenye haki ilipofanyika haki imefanyika, kwenye maovu ilipofanyika maovu umeona. Nikimzungumzia Fiston Mayele, wewe umeona mpira ambao alikuwa anachezewa. Kalikuwa anachezewa faulu nyingi sana, umeona? Lakini mpaka akawa anashindwa kuscore. Lakini Mayele kama Mayele, hakuna save jua Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kila mtu Mayele anamjua balaa lake ambalo alifanya. Mayele ni jini. Niliongea mchana niliongea. Mayele kwa Kikongo ni akili. Kwa Kiswahili ndio naita Mayele. Jina lina tafsiri lakini maana Mayele lile jina la kikabila. Siku moja tafute exclusive na Mayele afu muulizie nini maana Mayele, atakwambia Mayele ni akili.
Unadhani Geita Gold waliwawini hasa wapi mpaka mkashindwa kupata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakarudi wakafunga goli then baadaye mkasawazisha? Unadhani ilikuwa hasa wamewawini wapi?
Geita Gold sisi hajawini chochote, umeelewa? Lakini naweza nikasema kabisa kwamba refa alikuwa upande wao. Kama hizi faulu penalty tumenyimwa nyingi sana mpaka kikaja kutokea ambacho kimekuja kutokea. Lakini mpira umechezwa, Young Africa kapambana sana dakika 90, na kama unavyojua bado timu yetu ilikuwa na mapungufu baadhi ya sehemu fulani. Lakini kwa kitu kimoja, ile sabu ya Farid Mussa, ile sabu mimi sikuielewa, ile sabu ya Faridi. Yaani ilikuwa sabu ni moja tu ya Kaseke. Atoke Kaseke aingie Jesus Moloko, shughuli ilikuwa inaisha pale. Lakini alivyotoa kocha wetu alivyokuja kumtoa Kaseke, akaja akamtoa na Farid Mussa, nikawa sijamuelewa. Na hata mpira kama ulikuwa umepotea potea hivi.
Kituo kinachofuatia ni Msimbazi.
Umeelewa?
Nabi hayupo kwenye benchi la ufundi, kaonyeshwa kadi nyekundu. Unafikiri ina pengo gani au ina athari gani hasa kwa Young Africans na benchi zima la ufundi?
Hakuna athari zozote kwa sababu timu bado anayo Nabi mpaka siku ya tarehe 30 bado timu atakuwa nayo Nabi. Kikosi kinachojulikana kitakuwa kishapangwa, Nabi atakuwa kwenye benchi la ufundi juu. Yeye kwa anafanya detail na kocha wake msaidizi kazi. Nafikiri kazi kila mtu anamjua. Alafu nikwambie kitu kimoja brother. Wale ndugu zetu kule matokeo yao leo kila mtu nafikiri anayajua. Kule kaenda kudraw. Anakuja kukutana na Yanga akiwa yuko nyuma kwa pointi 10. Sisi hatuna cha kupoteza. Kama walijua kwa Geita Gold leo sisi tutafungwa, hilo wasahau. Tena Yanga ndiye kajeruhiwa. Yanga ana hasira. Huyo Simba sisi tunatamani tarehe ipungue, yani izidi kushuka chini. Sema kwa sababu ana mechi za kimataifa sisi tunamsubiri. Na plani za Simba anataka mechi isogezwe mbele. Hatuwezi kukubali kwa sababu mechi kwa sisi tuko nyumbani. Kwa hiyo hii mechi haiwezi kukubali. Atakuja kutukuta pale.
Sawa. Sema kitu kimoja. Kwa sasa hivi naomba TFF ikiwezekana na serikali yote kwa ujumla, Yanga inapocheza iwekee ulinzi wa kutosha.
Bana, ulinzi tena.
Kwa sababu Yanga watu wanaijua Yanga ni timu isiyofungika. Watu wanafanya kila ila ili mradi wapate kushinda. Tunatumia ukongo wetu, uzoefu wetu na ujuzi wetu na ukubwa wetu kuonyesha kwamba sisi ndio Yanga kubwa Tanzania, na tunahakikisha tutajitahidi kadri iwezekanavyo tuchukue vikombe vyote bila kufungwa.
Lakini imeonekana mkicheza na Geita Gold kuna muda fulani kama huwa mnapoteana. Unadhani ni tatizo hasa ni nini kwenye timu yenu?
Hapana, si Tupoteani, ni vurugu tu wanaotuletea, wanatuletea mazoea, lakini hii ndio ya mwisho. Kama tulivyofanya Azam, Azam walikuwa wanatuzoea zoea sana, lakini badala yake umeona msimu huu tumewatandika zote mbili. Lakini hata Geita Gold vile vile pamoja na fujo zao tumewatandika pia nje ndani, tumewapiga kwao huko na hapa kwetu tumekuja tumepiga nyumbani.
Kituo kinachofuatia Msimbazi tarehe 30.
Hicho ndo tunachokitaka. Yaani hicho ndo tunachokitaka. Hao wengine wote chambo chambo hawa.
Lakini wenyewe wanasema sasa hivi wana focus na wakubwa wenzao ambao ni Orlando Pirates. Nyewe hawana.
Hawa siku zote Simba ni kama bisi, kazi yao kutatalika tu papa papa, hana cha kusema. Simba watusubiri sisi tuonyeshe mfano, alafu wao wafate. Ukizungumzia ukubwa, sisi ndo wakubwa Tanzania. Orlando Pirates ukiwazungumzia Simba hawezi kufika popote. Ni mdomo tu wa kutatalika. Hayo ni maneno tu ya kujipaisha paisha paisha, lakini mimi nakuhakikishia utaona sisi tunachukua ubingwa, alafu sisi ndo tunaenda kuonyesha umwamba na Geita na hao Orlando Pirates.
Dabi Mayele atasema.
Mayele kutetema hazuiliki. Huwezi kumzuia Mayele. Nani anaweza kumzuia Mayele? Nani yule mzee Onyango mwenye choko kama bata mzinga au nani?
Shukrani sana.
Kiukweli ukweli ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini inshallah tunashukuru kwa matokeo.
Unafikiri Geita waliwawini wapi hasa mpaka mkashindwa kupata goli la mapema kama ilivyo kawaida yenu?
Hususan eneo la kati. Wametuwini kati, wamewini wachezaji wetu, lakini tunamshukuru Mungu. Mwisho wa siku mchezo kama hivyo.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match leo utampa nani, au anatoka upande wowote ule?
Ningempa Duchu.
Na kwa nini Duchu na sio mwingine?
Nimeona Duchu ni namba 2 yake akaicheza vizuri, alikuwa anapandisha timu, alikuwa nini, lakini binafsi
Profesa anakosekana kwenye dabi, kaonyeshwa kadi nyekundu. Unafikiri inaita pengo gani hasa kwa Young Africans kwenye benchi la ufundi?
Kiukweli kiongozi kama anakuwa anatoka kwenye nini kwenye benchi la ufundi na akawa juu, kweli ni pengo kubwa. Lakini tutapambana.
Mechi inayokuja mpo na watani zenu wa jadi. Leo wamepoteza point kule, wamedondosha point, wamesuluhu. Nyinyi leo mmeshinda kwenye FA, unawaambia nini?
Wakae sawa. Wakae sawa, timu ni ile ile. Naamini katika siku hizi 20 pia hata wale majeruhi watakuwa sharudi, kuna Shoboi, kuna Bangala. Au mbele huko vile vile. Naamini ushindi wa kwetu.
Ubingwa wa FA mwaka huu.
Ubingwa wa kwetu, hatubakishi. Tumewachia Mapinduzi. Hatubakishi.
Wanasema mlisema vikombe vyetu lakini Mapinduzi mmeidondosha tayari.
Mapinduzi inatokea. Imetokea.
Lakini Mapinduzi mwaka jana
inshallah tunachukua ndoo.
Hao wamekuja wakawa wanajua Yanga ni timu gani na ni Yanga ni timu ya aina gani. Wakawa wamejipanga na wamejizatiti kutokana na nguvu yao ya soda. Tuliwaambia dakika ya mwisho sisi tunaondoka na pointi zetu.
Lakini upande wa pili wanasema Geita nyewe waga mnawafunga ile bahatisha bahatisha. Mwanza mliwafunga mapema afu baadaye mkafunga, leo mmefunga jioni kurudisha.
Unasikia? Unapoingia uwanjani hakuna mtu ambaye anasema anaenda kubahatisha. Tunaenda kupambana, tunahitaji matokeo na matokeo kama haya ambayo umeyaona. Tumepambana, dakika 90 zimefika, tayari pointi 3 zipo kwetu. Kwa hiyo sisi sio kusema tunabahatisha. Kama wakubahatisha hakuna mtu ambaye anaweza kaondoka na pointi. Mechi ya kwanza tumeondoka na pointi 3. Mechi ya pili tumeondoka na pointi 3. Mechi ya tatu tumeondoka na pointi 3. Tunabahatisha?
Kituo kinachofuatia sasa hivi ni Msimbazi.
Sasa unasikia? Kwanza ukae ukitambua Msimbazi sasa hivi sio mtani wetu. Alafu yule sisi sasa hivi Sasa hivi ni Azam.
mtani wenu ni nani? Bana, kwa hiyo mmemtoa Msimbazi.
Nakwambia hivi, Msimbazi hana upinzani na sisi. Mpinzani anahangaika.
Shukrani sana bwana.
Unasikia?
Okay.
Kama tumenusurika leo, hatuwezi kufungwa tena.
Yaani kama mishale tunairuka mingi.
Nafikiri waliwawini wapi hasa Geita Gold?
Hao hawakutuwini, si tuliwawini, ila sema refa na mapenzi binafsi.
Mapenzi gani tena?
Hayo mapenzi wewe hujaona? Wamenao mara ngapi? Wamecheza faulu mara ngapi? Mbona hamna kitu walichofanya? Kocha kudauti nyekundu.
lawama ni
Hakuna kitu kama hicho. Tunataka tarehe 30 Simba.
Bwana.
Cha msingi wajiandae tarehe 30 tuna mziki nao.
Hii ndio Yanga.